Sisi tukiwa hapa tuko tayari kusema tutafanya kazi na watu ambao wako tayari kufanya kazi kubadilisha hali ya maisha ya Kenya. Kuna wale wengine ambao wamesema hao watakaa kando kwanza, wangojee, wajipange, wafikirie, halafu wataamua. Sisi tunajua si kando wanangojea tu, wanafikiria ati ni mawazo ya mwazidia, ni kupangua, wanaangalia mikakati. Hapana, ni pesa wanangojea. Sisi tayari tunajua ya kwamba wameitisha bilioni 3. Unajua wale wanaitisha pia wanatuambia wameitishwa. Kwa hiyo ni jambo mimi najua, nilikuwa kwa serikali kwa muda mrefu. Wameitisha bilioni 3, ni kama kuuza kabila la Wakamba ndio wao wenyewe kibinafsi wapate hela.
Quite honestly, anybody from within our community who is still waiting to be asked to kurikuri, come, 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 I think that person is now wasting our time. Na akiwa ni kitu anataka kupewa, ikiwa ni pesa, arudi kwa community ili tuchange tumpatie, a release watu wetu, because we need to go. Achane na mambo ya kuuliza pesa na kuombaomba. Tunajua umaskini tuko naye, tuko na umaskini Ukambani, but we also have some kind of pride, that we can say we do not want to be given anything other than four things that we are looking for. And we want opportunities, we want shared prosperity, we want representation, and we want resources, which is going to lift our people.
We are not against any leader or any leaders. Therefore, wao wataingia pia katika gari. Tunataka waingie katika gari bila kusema too many conditions, because you can make many conditions na mtu hata akikukubali baadaye anasema huyu mtu alinichokesha sana. Kwa hivyo kwa sababu sasa nimekalia kiti, sasa unajua nimekalia kiti. We want that to happen so that we can show that we are ready to go na hakuna.